أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله. Sifa njema zote zinamstahiki Allah tabaraka wa taala kuwa ametupa taufik ya kukutana tena kwenye vikao vyetu hivi ambavyo tunapangiana kukutana, na tunapokutana tunakumbushana baadhi yanayohusiana na dini yetu. Naomba Allah tabaraka wa taala ajalie vikao vyetu hivi ni katika mambo mema tukajaza mzazi wetu siku ya Kiyama, amin. Sheikh Suleiman ameniambia tukumbushane chochote kwenye siku hii ya leo, na biidhnillah wa bimashiati wa bitawfiqihi tutakumbushana kuhusiana na hadith aliyoikusanya Imam Bukhari kwenye sahihi yake kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu, yaqulu Anas kuntu akhdimu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa mimi namtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik ni miongoni mwa masahaba ambao walipata nafasi na bahati ya kuhudumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miaka 10 kipindi alichokuwa Madina. Anasema Anas, mara nyingi nilikuwa nikimsikia Mtume Muhammad sallam akisema, asema fakuntu asma'uhu yakthiru an yaqul, na mimi nilikuwa nikimsikia mara nyingi sana akisema Mtume Muhammad sallam, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan, ewe Mola, hakika mimi najilinda kwako na ham, gamu, walhazan, na huzuni, walajizi walkasal, na ninajilinda kwako na ajizi na uvivu, walbukhli waljubun, na ubakhili na woga, wa tala'i dain, na kuelemewa na madeni, wa ghalabati rijal, na kutenzwa nguvu na watu. Kwa haya mambo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasikika mara nyingi mno na Anas akiyaomba kumuomba Mola wake, na bila ya shaka haya mambo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajikinga kwa Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya yale madhara yaliyomo ndani yake, au naye kwa sababu ya yale madhara yanayomuathiri mtu akiwa nayo na akiwa na haya mambo katika dunia yake na akhira yake. Alham ni gamu, ni jambo ambalo linakuja bado halijaja, na mara nyingi huwa ni jambo ambalo lachukiza kutokea kwake. Kwa hiyo mtu huwa anapata gamu ya lile jambo kuja, kwa hiyo huwa linamzuilia kufanya mambo mengine, na muda mwingine utamkuta anadhoofika mpaka mwili kwa sababu ya kufikiria jambo linalokuja, na taban mara nyingi huwa ni jambo ambalo linachukiza, jambo ambalo linatarajia. Sasa mara nyingi mtu anapokuwa na gamu ya kitu hupata uvivu katika mwili wake na akili yake vile vile, muda mwingine huchoka, inashindwa kufikiria kufanya mambo mengine, na huwa lapelekea katika masaili ya imani kwamba lile jambo la punguza kitu katika imani yake, kwa sababu jambo lote linalokuja huwa bado limebaki katika mashia na amri yake Allah tabaraka wa taala. Kwa mtu anapokuwa na hamu huwa yaathiri mambo yake mengine kwenye dunia, kama ambavyo tumeeleza, hupata uvivu wa kufanya mambo mengine, akili yake huwa finyu katika kufikiria, na pia inapunguza kitu katika imani yake, sababu kila kinachokuja huwa ni ghaib na bado kinakuwa katika mikono yake Allah tabaraka wa taala. Na huzun vile vile jambo ambalo latokea baada ya kutokezea kitu. Kwa ham ni kitu ambacho kinakuja, lakini huzun ni kitu ambacho kimeshapita, lakini bado ikawa mtu aendelea kukifikiria, chaendelea kumpa huzuni, na hicho pia kiwa jambo la huzuni pia huwa linaumiza moyo, lakini pia linaumiza na nafsi ya mtu. Na anapohuzunishwa mtu na kitu pia huwa kinaathiri mambo yake mengine ya dunia yake na akhera yake. Mfano wa yale ambayo yanaathiri hamu, akili inadumaa katika kufikiri na moyo pia unapata kushughulishwa, na kiwiliwili nacho kinakuwa kizito, na nguvu za mtu pia hupotea, lakini pia huwa anapata uvivu wa kufanya kazi au mambo yake mengine, na kwa maana hiyo huwa anakosa kheri nyingi sana za dunia yake na akhera yake. Na huzun inayozungumzwa hapa ni ile huzuni inayomkosesha mtu raha ya kiwiliwili na ufanisi wa akili kufanya mambo yake mengine, sio ile huzuni ya kimaumbile ambayo ni lazima mtu aipate maadam anaishi katika kwenye hii nyumba ya mapungufu. Kwa haiwezekani mtu kuishi kwenye nyumba ya mapungufu alafu akapata kitu kilichokuwa kamili. Kwa ni lazima mtu ataishi kwenye baadhi ya masiku yake akapata huzuni, hilo ni lazima, kwa sababu hilo hawajasalimika hata mitume Allah tabaraka taala ambao ndio viumbe bora walioishi ardhini kuliko viumbe wengine wowote, lakini bado na wao walikuwa wanapata baadhi ya masiku yao wanakuwa na huzuni. Nabii Allah Yaqub alipata huzuni ya kutengana na mtoto wake Yusuf kwa muda, mpaka Allah tabaraka taala amethibitisha huzuni hiyo katika Qur'an pale alipoletewa taarifa ya kwamba mwanaye mwingine Binyamin amezuiliwa katika mji wa Misri kwa sababu ya kutuhumiwa kuiba. Allah anamnukuu anasema, watawalla anhum Nabii Allah Yaqub, akajitenga na watoto wake, waqala ya asafa ala Yusuf, huzuni kubwa iliyoje ya kutengana na Yusuf, wabiyaddat ainahu min alhuzn wa huwa kadhib, na macho yake akawa meupe, kwa maana akakosa uoni kwa ile huzun aliyokuwa nayo huku akiwa ameghadhibika. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye pia alifikwa na baadhi ya masiku ya huzun katika maisha yake. Kwa hiyo kama mitume wamepata huzun katika baadhi ya maisha yao au katika baadhi ya masiku ya maisha yao, sikwambii wasiokuwa wao vile vile wana nafasi kubwa kupata huzuni katika baadhi ya masiku yao. Kwa hiyo huzuni hii sio ambayo inazungumzwa, lakini huzuni ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajikinga nayo ni hii ambayo tumekumbushana hapa, ni huzuni ambayo yatia uzito kiwiliwili, lakini pia inakithirisha mawazo kwenye akili ya mtu na pia inampa uzito wa kufanya kazi. Hicho ndicho ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajilinda nacho kwa Allah tabaraka wa taala. Na kinachothibitisha chengine kwamba mtu anapoelemewa na mawazo na akaelemewa na hamu huwa apata uvivu wa kufanya kazi. Ni hadithi pia ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimkuta siku moja mmoja katika masahaba Ansar anaitwa Abu Umama amekaa msikitini, akamuuliza ni kwa nini amebaki msikitini muda ambao sio wa swala. Ndio akamuelezea kuhusiana na madeni na hamu zilizomgubika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamfundisha naye kusoma hii dua ya kusema Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wa a'udhu bika min al-'ajzi wal kasal wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayni wa qahri ar-rijal. Ee Mola, hakika mimi najilinda kwako na hamu na huzuni na ajizi na uvivu na ubakhili na woga, na ninajilinda kwako vile vile kuelemewa na madeni na kutengwa nguvu na watu. Kwa hiyo hii hadithi kwa upande mwingine inaonyesha kwamba mtu anapokuwa na hamu na huzuni, zao la hayo mawili ni ajizi na uvivu. Na ndio maana huyu Abu Umama akaonekana amebaki msikitini kipindi ambacho sio muda wa swala, kwamba hata ile nishati, ule uchangamfu wa kwenda kufanya kazi ulikosekana kwa sababu alikuwa amegubikwa na hayo mambo ya huzuni, lakini pamoja na na madeni. Kwa Abu Umama anasema aliposoma hiyo dua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyomfundisha, ikawa yameondoka huzuni yake na Allah akamlipia madeni yake. Kwa huzun na ham, kama mtu atajiendekeza, basi mazao ya hayo mawili ni al-ajzi wal-kasal. Na ajizi ni mtu kuwa na ajizi ya kufanya mambo, kwamba kuna jambo atakiwa ufanye sasa hivi na hakuna kinachokuzuia, lakini utasema nitafanya baadaye au nitafanya kesho au nitafanya wiki ijayo, mpaka unakuta masiku yanapita na kile ambacho ungeweza tu kukifanya kwa maamuzi unashindwa kukifanya kwa sababu ya ajizi. Na uvivu vile vile ni kwamba kitu huna sababu ya kuto kukifanya, una facility zote za kufanya hicho kitu, lakini bado unakuwa na uvivu. Na haya yote tunasema ni mazao ambayo yanatoka kutokamana na ham na hazan. Unapata ajizi ya kufanya mambo, pia unapata uvivu wa kufanya mambo yako mengine, kwa maana unashindwa kumove on baada ya kupita jambo lililokuhuzunisha, na bahati mbaya au nzuri, kilichopita huwezi tena kukirekebisha. Kwa hiyo unapata ajizi na uvivu. Na kwa haya vile vile pia mtu huwa anakosa kheri nyingi katika dunia yake, lakini pia na katika akhira yake. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipojilinda na ajizi na uvivu, pia alimuomba Mola wake amkinge na albukhl waljubn, ubakhili na uoga. Ubakhili pia ni katika maradhi makubwa ambayo wametahiniwa baadhi ya watu. Sikwambii wale ambao wana familia anazozisimamia. Nakuta mtu anacho cha kuhudumia familia yake, lakini kwa ubakhili aliyotahiniwa, familia unakuta haishibi asubuhi wala jioni, haivai sikukuu wala siku za kawaida, sababu ya ubakhili aliyokuwa nao, pamoja na kwamba muda mwingine unakuta mtu amefanyiwa wasaa na Allah tabaraka wataala katika riziki zake. Kwa hiyo ubakhili ni miongoni mwa sifa mbaya anazosifika nazo mtu, na sikwambii anaposifika nazo sifa hizo mwanamme, kwa sababu hukosa kheri nyingi kabisa na huwakosesha wale anaowasimamia haki zao. Na ubakhili mkubwa ambao mtu anaweza kufanya ni ile ubakhili anaofanyia nafsi yake yeye mwenyewe. Na namna ya kufanyia ubakhili nafsi yako ni kule mtu kuacha kutoa baadhi ya alivyoruzukiwa na Allah tabaraka wataala katika yale yanayomridhisha Mola wake. Anayejizuia hivyo, manake huyo amejifanyia ubakhili mkubwa, nao ubakhili wa nafsi yake. Qul tabaraka wataala, waman yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi, na yule anayefanya ubakhili asitoe baadhi ya alivyoruzukiwa na Allah tabaraka wa taala, basi natija ama madhara ya ubakhili huwa unamrudia yeye mwenyewe. Waljubun, na woga. Woga ni miongoni mwa sifa ambazo hasifikani nazo mwanamume yeyote madhubuti. Mja hatakiwi awe na woga uliopitiliza unaopelekea kukosa kusimamia baadhi ya mambo yake, lakini pia unaompelekea kushindwa kuhami baadhi ya watu na walioko nyuma yake. Kwa hiyo waljubun ni woga. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihifadhiwa na woga kwa muda wa mwendo wa mwezi mzima, yani baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na woga ni mwenendo wa mwezi mzima. Kwa maana yake hakuwa na woga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Woga pia sio sifa ambazo mtu atakiwa asifikane nazo, asikwambii mwanamume madhubuti. Wa ghalabati ad-dain wa tala'at ad-dain qahri wa ghalabati ar-rijal wa tala'i ad-dain wa ghalabati ar-rijal. Sallam alikuwa anajiomba, anamuomba Allah tabaraka wa taala mhifadhi na kuelemewa na madeni. Na madeni ni jambo ambalo mwanadamu atakiwa ajiepushe nalo kwa kadri awezavyo, ila pale ambapo itakuwa hana budi kukopa, basi ndipo ambapo atakiwa akope.
Tofauti na kwenye hizi zama imekuwa kukopa ni kama fashion, na hata kama mtu anacho cha kujihudumia bado chagua option ya kukopa. Kwa kukopa katika hali ya kawaida ni jambo la muamalat, yani ni jambo mubah. Aweza kopa pale anapokuwa na haja, lakini tena haitakiwi kwamba mtu iwe ni tabia yake kujilimbikizia madeni, kwa sababu mtu anapoelemewa na madeni, huyo kawaida anaposema hasemi kweli, na anapoahidi hatekelezi lile ambalo ameliahidi. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa anamuomba Allah tabaraka taala amkinge na kuelemewa na madeni. Wa ghalabati rijal, na kutenzwa nguvu na watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa anamuomba Allah tabaraka wa taala amkinge na kutenzwa nguvu na watu. Kafika sehemu huna option ila kusalimu kwa kile ambacho, ama kusalimu amri kwa kile ambacho watu itakuwa wamekutenza nguvu. Kwa haya ni maneno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamuomba Allah tabaraka taala amkinge nayo, na sisi tuna haja kubwa ya kujikinga na Allah tabaraka taala kwa yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amejikinga kwa Mola wake, na sisi tuna kigezo kizuri kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimeona tukumbushane hii hadithi kwa sababu tuko kwenye mwezi wa Safar, na mwezi wa Safar ni miongoni mwa miezi ambayo watu wa jahilia walikuwa wanaitakidi kwamba ni miezi ya huzuni na mabalaa. Yani Safar ni mwezi ambao watu hupatwa na huzuni na ni mwezi ambao watu hupatwa na mabalaa, na kwamba huzuni na balaa za mwaka mzima zote zimekuwa summarized na kupatikana kwenye huu mwezi wa Safar. Na ndivyo walivyokuwa wanaitakidi, na mambo mengi walikuwa hawafanyi kwenye mwezi wa Safar. Walikuwa wanapata uvivu na wanapata ajizi, walikuwa hawaoani wala hawaozeshani kwenye mwezi wa Safar, wala hawaanzi kufanya biashara wala hawasafiri kwenye safari zao za kibiashara. Kwa walikuwa wanaona huu mwezi huu ni mwezi wa mabalaa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja, hii itikadi aliidhihirisha kwamba ni itikadi batil na kwamba haina mafungamano yoyote na balaa inayompata mtu wala huzuni. Na yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallam alioa kwenye huo huo mwezi wa Safar, lakini pia aliozesha baadhi ya binti yake kwenye huo huo mwezi wa Safar, kuonyesha kwamba kile wanachokiitakidi watu sio sahihi. Bahati mbaya, pamoja na kwamba hii itikadi imeondoka, lakini bado mpaka kwenye zama zetu hizi wako baadhi ya watu wanaishi nayo. Nakuta pia watu hawaozeshani wala hawaolei wala hawaoi kwenye huu mwezi wa Safar, na mwingine hawafanyi vile vile biashara, na wakiona kitu kinachochukiza pia hukiambatanisha na hayo mabalaa, na hakina nafasi yoyote katika yale ambayo Allah tabaraka taala anayahukumu. Mwezi wa Safar kama miezi mingine, Allah tabaraka taala hufanya kile apendacho na kile akitakacho kwa hikma yake na elimu yake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwamba inapotokezea mtu ameona kitu kinachomchukiza, sasa atakiwa muombe Allah tabaraka kwa kusema Allahumma la ya'ti bilhasanati illa ant, ewe Allah, hakuna anayeleta mambo mazuri isipokuwa wewe tu pekee. Wala yadfa'u sayyiati illa ant, hakuna yoyote anayezuia uovu isipokuwa wewe. Wala haula wala quwwata illa billah, na hakuna hila wala nguvu ila hiyo inatokana na Allah tabaraka wa taala. Kwa huu mwezi wa Safar ni kama miezi mingine, hatakiwi muumini iliyekamilika imani yake aelekeze chochote katika mabalaa kuyaambatanisha na huu mwezi. Na anayefanya hivyo maana yake amemdhania dhana mbaya Allah tabaraka wa taala kwamba kwenye huu mwezi ndiyo ameteremsha mabalaa. Kwa naomba nifikie hapo, kama kuna nyongeza yoyote basi nyongeza hiyo ni yangu, na kama kuna maswali itakuwa ni ya Sheikh Suleiman.